Hawa mabinti ni mapacha, yani Kulwa na Doto. Sasa Doto amekuja kuishi nyumbani kwa Kulwa, yani mwenzake amepata ndoa, huyu mwingine yeye alikuwa hana ndoa. Sasa alivyofika hapa, binti amefanya kila alivyoweza, amemteka shemeji yake, na baada ya kumteka shemeji yake, bidada akamchoma sindano ndugu yake iliyopelekea akaparalaizi upande mmoja, akawa analala kitandani, hawezi kunyenyuka. Wakajifanya kama kuna dawa huwa wanampa, lakini hiyo dawa wanayompa ni dawa ya kumfanya aendelee kuparalyze mpaka kitakapofika kifo chake. Cha ajabu ni kwamba mme pamoja na pacha mwenzie ndo wanaoshirikiana kutaka kumuua mke, yani mama mwenye nyumba. Kumbuka hizi mali ni za huyu mwanamke, kwa hiyo hadi mume kamgeuka. Dada wa kazi anashuhudia zile sindano anazochomwa bosi wake. Atafanya nini? Na huu ni mwanzo tu wa huu mzigo wetu. Twende kwenye huu mzigo alafu utajua ni tamaa ama hawa mapacha walikosana kitu gani mpaka ameamua kuja kumpa dadake adhabu kali kiasi hiki. Mimi naitwa Joy, hapa naitwa Movie Bank One. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia. Ukipita Movie Time inakuwa ni unyama zaidi. Twende speed maana muda hautoshi. Sasa hili goma linaanzia hapa hivi. Kumekucha, mambo sio mengi, muda ni mchache. Dada wa kazi ameletwa kutoka kijijini, amekuja humu ndani kwa ajili ya heka heka za kuendelea naye kutafuta ugali moto. Adakiri humu ndani ndo dada wa kazi. Sasa binti amefika, hajui historia yote ya hii nyumba, zaidi tu anaowajua, anamjua huyu bosi na huyu mwanamke ambao ndo wamempokea. Kwa hiyo binti anapewa utaratibu na namna gani na majukumu yake humu ndani na namna gani anapaswa atekeleze majukumu yake. Haraka haraka binti hakutaka kuchelewa, akaingia mzigoni akaanza kufanya kilichomleta. Sasa huyu binti huko alikotoka ni kijijini, mamake alikuwa mgonjwa. Huyu bidada amemchukua huku akimwambia pesa ambayo anapaswa kumlipa, hiyo pesa inabidi iende kamtibie mamake hospitali. Binti akaona sio kesi, aendelee kufanya kazi ili ahakikishe anatetea uhai wa mama yake. Kawaida tu Afrika kujitoa kafara kwa ajili ya mzazi ndo maisha yetu. Sasa kuna vitu vinaendelea humu ndani ambavyo binti kiukweli havijui. Yaani kuna historia ziko humu ndani binti hajui. Sasa akiwa kwenye majukumu yake ya kazi, yeye anavyojua, anajua kuwa huyu baba pamoja na huyu mwanamke ndo mtu na mkewe, na hapa ndo ndani kwao. Lakini binti kadri anavyozidi kuishi humu ndani, anahisi kuna mlango mmoja, kuna mtu kama huwa anamsikia anapiga kelele, yani kama vile kuna mtu kwenye huu mlango. Sasa hajui chochote na hajui chochote kuhusiana na hicho chumba wala kuhusiana na huo mlango. Anatamani kujua zaidi, lakini kutaka kujua siri za mabosi ni kutafuta matatizo, yani ni kutaka tu kuuponza wakati we mwenyewe hapo ulipo unatafuta ugali moto. Siku moja binti akaingia kwenye kile chumba, kumbe alikuwa ndotoni, akahisi kama ameona kuna mtu kwenye kile chumba, akashtuka kutoka usingizini. Akawa anawaza, ina maana kumbe kwenye kile chumba kwani kuna mtu? Mbona kama huwa anasikia kuna kelele? Kwani nimeota ndoto ya hivi? Binti akatafuta ajue kunako hicho chumba kuna kitu gani. Kwa hiyo akawa anajaribu kula timing ili ajue kwenye hicho chumba kuna nini. Mama mwenye nyumba akawa anamuhisi huyu binti kama kuna namna anataka kuchunguza hajue kuna nini kinachoendelea kunako kile chumba. Maana kuna siku binti alikuwa anachungulia na mama mwenye nyumba akamuona binti anachungulia kwenye kile chumba. Yani anataka kutamani aufungue ule mlango, maana ule mlango unafungwa muda wote. Binti akaja kumuuliza mlinzi, anatamani ajue kwenye kile chumba kuna nani aliyefungiwa na kuna nini ambacho kinaendelea humu ndani, labda yeye asichotaka kukijua ambacho labda amefichwa, hakuambiwa chochote. Sasa huyu mama mwenye nyumba baada ya kumuona binti kama kuna namna anachunguza chunguza, kuna kitu anataka kukijua, akataka kumtoa hofu binti, akamwambia binti njoo hapa. Ukafunguliwa ule mlango, alafu akaoneshwa yule mtu, akaambiwa huyu unayemuona humu ni mdogo wangu, sisi ni mapacha, huyu ni pacha yangu, anaumwa na tunaomba pia ushirikiano wako, tusaidie katika namna ya kumuuguza. Anatumia hizi dawa maana kuna muda zinampelekea kama uchizi. Kwa hiyo usio unaogopa wala usihisi labda kuna nini kinachoendelea. Ni mgonjwa tu ambaye tunahitaji sana msaada katika kumwangalia na namna ya kuendelea kumuuguza. Binti akawa ametolewa kwenye ule wasiwasi na akahisi kabisa alivyoambiwa labda ndivyo ilivyo. Ila kwa kuwa binti alikuwa ni mfukunyuku, akatamani kuendelea kuyafukunyua zaidi ajue nini kinachoendelea na ngoma ikoje. Akaanza kumsumbua mlinzi, japo mlinzi mwanzo hakutaka kabisa kutoa ushirikiano. Sasa siku moja binti akiwa anafanya zake usafi, akaja kugundua kuna picha ya mwanamke yule aliyelala ndani akiwa amevaa shela.
Akachanganyikiwa zaidi, akamfuata tena mlinzi, akaja kumuuliza mlinzi, nimeona picha ya yule mwanamke akiwa amevaa shela, kwani yule mwanamke ni nani na kwa nini yeye ndo alikuwa amevaa shela? Alimbana sana mlinzi, mlinzi ikabidi afunguke kwa binti ukweli. Akamwambia yule mwanamke unayemuona amelala mle ndani amefungiwa. Yule kwanza amefungiwa, sio eti amelala ni vipi, amefungiwa. Yule ndo bosi, ndo mke wa huyu mwanaume. Huyu unayemuona yupo na huyu mwanaume, huyu ni mdogo wake, yani ni pacha yake na yule. Binti akaanza kushangaa, hey, kivipi? Ndio, yani iko hivi, huyu pacha mtu alikuja hapa kukaa kwa dada yake. Alivyokuja kukaa kwa dada yake, ghafla kuna siku moja mimi niliwahi kusikia kelele kama miguno inaendelea mule ndani. Nilivyofuata nikaenda nikachungulia, nikakuta bosi anamzagamua pacha yake yule mkewe, na mkewe hakuwepo, alikuwa ameenda kazini. Na baada ya muda kidogo ikatokea shida hapa, kama alianguka siku moja anataka kuingia kwenye gari. Baada ya kuanguka ikapelekea akawa amepooza upande mmoja wa mwili wake. Binti akaona, ehe, huyu mwanamke mlivyokuwa unaishi naye alikuwaje? Jamaa akasema alikuwa mtu poa sana, ni mtu ambaye kuna muda akitoka out ni lazima niletee vitu tofauti tofauti, ikiwa nguo za gharama, vyakula tofauti tofauti. Alikuwa ni mtu pisi kinoma noma, yani huwezi amini, niliishi naye kama naishi na ndugu yangu, sio bosi wangu kabisa. Sasa ikawaje? Ndio ikawa hivyo. Baada ya kuanguka akawa amewekwa huko ndani. Mbaya zaidi ni kwamba yule pacha yake yeye ndo amegeuka kuwa mke wa bosi. Binti akaona we, yani mapacha, alafu ndugu yake anaumwa amelazwa ndani, apelekwe hospitali, alafu yeye kamchukulia mumewe. Huoni kama wale anaweza akawa labda huu ni mchezo ameutengeneza, labda amemtengenezea magonjwa yule ili wao wafurahie maisha. Inawezekanaje ndugu yako anaumwa wewe ukamsaliti na ukamchukua mumewe? Mlinzi hakuwa na majibu kwa sababu yeye mwenyewe hajui inawezekana vipi. Binti ameshajua kuna kitu kinachoendelea. Binti na mlinzi wakakubaliana kama vipi wasaidie kuhakikisha yule bosi anapata msaada, kwa sababu mlinzi amesema bosi aliwahi kuwa mtu mwema sana. Sasa haka kabinti hakajawahi kuishi na yule bosi toka kaletwe humu ndani, yule bosi anaumwa, kwa hiyo wema au ubaya hakajui zaidi, kanamjua kupitia maneno anayomwambia huyu mlinzi. Sasa wanaanzia wapi kumsaidia? Wanapoanzia kumsaidia sasa inakuwa ni kipengele, kwa sababu yule mtu anafungiwa ndani na funguo hawana, yani uwezo wa kuingia inakuwa ni ngumu. Mchongo ukaanza, inabidi binti atafute namna ya kupata funguo za reserve ili wanapoondoka wote kwenda kazini, basi wao wazichukue zile funguo, wafungue waingie ndani. Ngoma ilikuwa ni ngumu, sio poa. Binti akafanya ufukunyuku wake mpaka akaziona dawa ambazo yule mtu huwa anachomwa, yani yule mgonjwa alofungiwa ndo huwa anachomwa zile sindano. Binti alivyoziona zile dawa, siku moja huyu mlinzi alibanwa pumu. Alivyobanwa pumu na kile kidude chake cha kuvuta kikawa kimepungua, binti akaenda kumnunulia duka la dawa. Sasa akiwa ameenda kumnunulia duka la dawa, akaziona dawa zile zile ambazo yule mgonjwa alofungiwa ndani huwa anachomwa. Binti akaona akajaribu kumuuliza yule nesi kuhusiana na zile dawa. Nesi akasema hizi dawa sio nzuri kwa ajili ya kumtibia mtu. Hizi dawa kazi yake ni kumfanya mtu aendelee kuparalyze, na ukizitumia kwa muda mrefu zinaweza zikapelekea uwe chizi. Binti akaona okay, kwa kumbe zile dawa anazochomwaga yule bosi kule nyumbani, hizi dawa zinaweza zikampelekea endelee kuparalyze na awe chizi. Kwa nini wanamchoma? Binti akajua kivyo vyote magonjwa yanayomsumbua yule mwanamke, ndugu yake pamoja na mumewe wanahusika. Alivyorudisha dawa hizi za huyu mlinzi, akampa kidude chake cha pomu, alafu akamwambia huwezi amini, unajua dawa anazochomwa yule mgonjwa mule ndani, zile dawa nimeziona duka la dawa, na hakika kabisa sijazikosea, ndo zile zile. Lakini nimejaribu kumuuliza yule anayeuza dawa, amesema zile dawa sio nzuri kwa mtu mzima, zile dawa sio nzuri kabisa. Zile dawa ukizitumia kwa muda mrefu zinaweza zikakupelekea ukawa chizi, ila pia zile dawa ukizitumia unaparalyze. Mlinzi akaona we, isije ikawa hizo dawa ndo waliwahi kumchoma zikapelekea akaparalyze, na kwa nini wanaendelea kumchoma? Ndio maana kumbe mgonjwa anaugua apate afadhali, manake hawa wanamchoma dawa za kumfanya aendelee kuugua zaidi na impelekea awe chizi ili wapoteze ushahidi, kwa sababu hata chizi akiulizwa nini alipataje uchizi atajua, si ameshakuwa chizi, hata akisema kitu hataeleweka. Ndiyo maana wanasema wanamfungia kwa sababu anapata uchizi. Kwa kumbe wanamfungia ili asipate msaada kwa kigezo cha kuwa ni chizi, wanamfungia. Sasa tunamsaidia vipi? Kuna haja kweli tumsaidie. Tunaanzia wapi kumsaidia? Bosi akawakuta, ehe, mnaongea nini? Au unajua huyu pumu ilimbana, nikawa nimeenda kumchukulia dawa yake ya pumu. Binti akaambiwa aondoke ndani, kuna majukumu inatakiwa akaendelee nayo. Binti akaandaa chakula inatakiwa apelekewe yule mgonjwa.
Kilivyopelekwa chakula, mgonjwa akagoma kula. Alivyogoma kula, ndugu yake akasema sasa ngoja nikuoneshe. Kazichukua zile dawa anamchoma. Huyu mgonjwa anasema no, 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 usinichome, usinichome. Anaongea vitu havitoki, havisikiki vizuri. Sasa binti naye kwa sababu tayari ameshajua kuna jambo linaendelea humo, akaanza ufukunyuku, akaja mlangoni akawa anasikilizia. Anamuona mgonjwa namna gani anavyokataa, hataki kabisa kuchomwa zile dawa. Yaani maana yake hata huyu mgonjwa hapa alipo anajua hizi dawa akichomwa ndo zinamsababisha na kuwa na hali mbaya na ndo zitakazopelekea yeye aendelee kuwa na matatizo maradufu. Binti yuko mlangoni, picha analiona, namna ya kuzuia hawezi, zaidi anaona namna gani huyu mtu ameamua kuwa mbaya. Ndugu yako pachako kweli unaweza ukamfanyia hivi? Muda huu amekaa bibi na bwana wanapongezana kwa sababu maendeleo ya mgonjwa yanazidi kuwa mabaya. Kadiri walivyokuwa wanatamani waone mgonjwa, maendeleo yake yanazidi kuwa mabaya. Maana huu ndio uliokuwa mpango wake. Wasijue tu kama binti na mlinzi tayari na wao wanaangalia namna gani wanaweza wakamsaidia huyu mgonjwa atoke kwenye matatizo ambayo yanamsumbua. Sasa binti akaja kumwambia mlinzi, leo nimeenda nimeshuhudia kwa macho yangu, yule mwanamke ni shetani. Ameenda kumchoma ndugu yake zile dawa na amemchoma wakati ndugu yake analia anaomba msaada. Bosi akawakuta, bosi mwanaume ndo amewakuta. Ehe, mnaongea kitu gani? Kwa nini mnajibanabana kwenye kona mnaongea? Ni nini kinachoendelea? Ah, unajua bosi huyu alikuwa anaulizia chakula. Wakatawanyishwa tena. Lakini tayari hawa mabosi kuna kitu kwenye kichwa chao kimeanza kuwacheza, kwa sababu wanamuona dada wa kazi pamoja na huyu mlinzi muda wote wako kwenye kona za nyumba, wanajificha vichochoroni, wanadiskasi kitu gani, na ndani tuna mtu tumemfungia. Leo mabosi wakiwa wameondoka wameenda kazini, kilichofanyika ni kwamba amekuja mlinzi pamoja na huyu binti, wanajaribu kufungua ule mlango, lakini kila wakijaribu kufungua ule mlango ukashindwa kufunguka. Wafanyeje? Wapambane, watafute namna ambavyo wanaweza wakaufungua huu mlango. Binti ikabidi aingie kwenye chumba cha bosi na aende kuhangaika kutafuta funguo. Sasa akiwa ameingia hapa, mambo ni mengi, muda ni mchache, bosi amelala, bosi mwanamke, mwanaume akarudi akamkuta binti anafungua fungua hizi drawer. Binti akabanwa, unafanya nini humo? Akaanza, unajua nimeona panya mkubwa ameingia humo, nikaona panya hawezi kuwazuru, imebidi nije humo nimuue panya. Aliongea ongea akaambiwa ondoka. Binti akarudi kuja kumwambia mlinzi, nimenyakwa, niko mle natafuta funguo nikanyakwa, kumbe utakuja kutuchoma, mambo yatakuja kuwa mengi. Binti akaongea na mlinzi na wakakubaliana walete polisi aje akulupue ingie mule ndani ili wamkamate ule mgonjwa yuko mle ndani, uende kawa ndo msaada. Amekuja kweli mpaka askari hapa amegonga mlango, ameingia ndani. Sasa ehe, umekuja kufanya nini? Afande anatoa search warrant, yani ana kibali cha kusearch hii nyumba, anaamini kuna mtu amefungiwa humu ndani. Binti akasema hakuna shida, hebu kagua. Askari akaanza kufanya ukaguzi wake kama namna ambavyo hii kesi imemleta aje aimalize. Amekagua sana kwa kuwa alikuwa ameshapewa direction, akaenda mpaka kwenye kile chumba ambacho ndio hicho chumba ameelekezwa huyo mtu amefungiwa. Cha ajabu chumba kimefunguliwa, huyo mtu hayumo, na binti naye akaja anashuhudia, njuza si alikuwa hapa, ameenda wapi? Yani anachanganyikiwa, ametolewaje? Na kweli yule mgonjwa hayumo. Afande baada ya kuchunguza na akaona hakuna, akaomba kuondoka na akawa ameondoka. Bosi alimwangalia yule dogo, akaona yes, wewe mtoto kuna namna unahusika, si ndio? Sasa ngoja nikurudishe nyuma, kwa nini yule mgonjwa hayupo. Kabla binti hajafikia hiyo hatua, bosi na mkewe walianza kuwa na mashaka na huyu binti, kwa sababu binti anaanza kuonekana chale chale. Kitendo cha kukaa wanazungumza mlinzi na dada wa kazi ikawapelekea hao akili zao zifunguke. Na kuna siku moja walikuwa wanateta, wanasema waite polisi ili binti akija akifumaniwa humu iwe ndo mwisho na iwe ndo msaada. Kumbe mke alisikia, akaenda akamwambia mwanaume, na wakafanga mpango wa kuweza kumtoa yule mwanamke mle ndani kabla huyo polisi anayeitwa ajaja. Anapelekwa wapi? Ikabidi watafute sehemu binti aende akawekwe. Kwa hiyo alisafirishwa akatolewa humu ndani. Walitumwa siku moja wote wakaondoka hapa ndani. Binti akapakiwa akatiwa kwenye gari, alivyotiwa kwenye gari akahamishwa kutoka humu ndani. Kwa alivyokuja polisi, polisi hajamkuta yule binti humu ndani. Hawa wanajiuliza yule binti ameenda wapi na wakati alikuwa humu ndani? Wakaitwa, wakapigishwa magoti na binti akaambiwa, uhai wa mama yako uko mikononi mwangu. Endapo kama ukiendelea kuleta fyokofyoko, mama yako yule hautokuja kumuona, kwa sababu nitatuma tu nesi ampige sindano amuue. Kama nimeweza kumfanyia vile ndugu yangu, unaona amelala humu ndani, unadhani mama yako ataniuma? Kwa ni vyema ufanye kilichokuleta, kaa mbali. Na mlinzi naye wa getini akapigwa biti na wakaambiwa wanaweza wakauawa wote muda wote. Kwa hiyo wakae kimya na wasisubutu tena kuendelea fyokofyoko kufuatilia kitu chochote, kwa sababu na wakafukuzwa hapo watoke dakika moja, wakasepa. Mwanamke na mumewe ndivyo walivyocheza ile dini na dili imetiki. Wanaona wao ni washindi na wamewini.
Binti hakukata tamaa, pamoja ametishiwa uhai wa mama yake unaweza ukapotea, lakini akahisi kuna namna yoyote inatakiwa yule mtu endelee kupewa msaada. Maana baada ya huu msala wa polisi kuisha, binti alirudishwa tena humu ndani. Sasa msaada unatolewa vipi? Binti akamfuata tena mlinzi, wewe ndo mtu pekee ambaye tunaweza kushirikiana, tumeishia wapi? Mlinzi akasema sitaki matatizo. Kwa nini unataka uweke maisha yangu rehani? Mimi sitaki kabisa haya mambo, endelea wewe, mimi nimekoma na sitaki kabisa kuendelea na hiki kitu unachoniambia. Mlinzi akasepa na akajifungia kwenye kichumba chake. Binti akaona sio kweli, kuna haja na kuna namna yoyote vile inabidi mimi niendelee kutoa msaada. Aliendelea kuimba na mlinzi na akamwambia mlinzi, mimi huyu mwanamke ninayetaka kumsaidia simjui, maisha mama yangu yako rehani, lakini niko tayari. Wewe huyu mtu unamjua na alishawahi kukusaidia ukaishi naye kwa wema, akawa anakupa zawadi, anakununulia nguo, vyakula vya gharama. Leo umesahau, hautaki kulipa wema kwa kuogopa eti utaharibu maisha yako. Maisha yake yameharibika, unataka ukae unaangalia. Ziko wapi fadhila ambazo ulitendewa wema wewe? Mwamba akajingatangata, mwisho wa siku akakubaliana na binti tena, wakaingia kwenye mkumbo wote kwa pamoja, washirikiane kuhakikisha wanamsaidia yule mwanamke. Sasa zoezi la kwanza la kumsaidia yule mwanamke lilienda wapi? Binti alienda akaziona zile dawa vizuri, akaondoka mpaka duka la dawa, akaomba apewe dawa ambazo zinaweza zikampa afadhali mtu ambaye ametumia zile dawa ambazo zimepelekea mpaka ameparalyze na anaelekea kuwa chizi. Binti alivyoleta zile dawa akawachanganyia hawa madawa, kwa wakawa wanamchoma dawa, naamini zinaenda kumpa hali mbaya, kumbe mwanamke anachomwa dawa zinazompa afadhali. Na wakakubaliana na binti kuwa huyu mwanamke endelee kujifanya kama hali yake ni mbaya, kumbe anapewa dawa za kumtibu. Wana wakawa wanaendelea kumdunga misindano, hawajui kumbe hii misindano anaomdunga ni misindano ambayo inamsaidia huyu mwanamke kuwa sawa. Kimya kimya. Wakiondoka, binti akapata ufunguo wa ziada. Wakiwa wameondoka wameenda kazini, binti ile funguo anafungua, anaingia, anampa bosi chakula vizuri, hamjui mpaka yule mwanamke akawa anamuuliza wewe ni nani? Binti anasema historia ni ndefu, kikubwa kwanza nikusaidie ukae kwenye hali ya kawaida, ndo tutajua huko mbele nini kinaendelea. Sasa baada ya mabinti kuhakikisha wamempa huyu binti dawa ambazo wanajua sasa hivi hali yake ni nzuri, maana wanazungumza wanaambiana. Alivyoona hali yake imekuwa nzuri, ikabidi waende tena wamkulupue yule polisi aje, maana leo sasa haitabuma. Siku ambayo polisi amekuja ni siku ambayo hawa watu walikuwa wamekubaliana, sasa wameiona hali ya huyu ni mbaya zaidi, wamtoe humu ndani wampeleke huko wanakotakiwa wampeleke, waende wakammalizie kabisa, ili kila mtu aishi maisha yake. Wakiwa wamemweka kwenye gari, ghafla yule mgonjwa anainuka tena anatoka kwenye gari, mlango unagongwa, polisi wanaingia humu ndani. Kikawa kisanga. Walikuwa wanajua ni mgonjwa asiyeweza kuongea, kumbe ana afadhali zake na ana uwezo wa kuongea na akajielezea vizuri kabisa. Ehe, binti sasa ndo shujaa, yani dada wa kazi, yeye ndo ameicheza hii plani na amehakikisha kila kitu kimefanikiwa. Wazee wanakamatwa. Bidada anasema hata kama wazazi wangu walikupendelea sana wewe, sisi ni mapacha, lakini kila kitu kizuri ulipewa wewe. Hakuna kitu kibaya ambacho wewe ulipewa, ila kila kitu kibaya nilipewa mimi. Wazazi kila kitu walikupa wewe, shule nzuri ulienda wewe, kazi nzuri ulipata wewe, makampuni ulirisishwa wewe. Mimi napewa nyumba ya ulisi, ile ingenisaidia kitu gani? Nyumba ya familia, nyumba ya hovyo kabisa. Mimi niliumia, mume mzuri umepata wewe, unaishi maisha makubwa. Kwa kumbe ni jealous, chuki tu na wivu wa mafanikio ndo vilivyomsababisha mpaka huyu mwanamke akaja leo hapa, na baada ya kuja hapa akataka amchukue mumewe, na mbaya zaidi wakamtia misindano ya kutaka kumuua ndugu yake. Roho ilivyokuwa mbaya, wakakamatwa wakaenda ndani. Binti akabaki hapa na huyu mama akabaki anamshukuru mtu wa getini, mlinzi wa getini pamoja na huyu dada wa kazi. Walipambana naye sana, akaendelea na matibabu, afya yake ikakaa sawa, ikaimarika kidogo. Sasa kisanga kikaanza, binti ameshapambana, ameleta ushujaa. Sasa imefika wakati naye afikirie kuhusu mama yake. Kila wakitafuta hospitali ambayo binti aliambiwa mama yake amepelekwa, haionekani kama kuna mgonjwa kama huyo alishawahi kupelekwa. Binti anajiuliza sasa ameenda wapi? Binti akaunganisha doti mpaka kijijini kwao ajaribu kutafuta mama yake. Leo bosi anamrudishia majibu, mama yake alikufa wiki moja tu baada ya binti kuondoka pale nyumbani. Hakuwahi kupelekwa hata hospitali. Binti anafanya kazi muda mrefu, anajua mama yake yuko hospitali na mshahara wake anapelekwa mama hospitali, kumbe hakuna lolote, na mama alishajifia kitambo na hakuchukuliwaga hata kupelekwa hospitali. Binti alilia sana. Baada ya muda bosi akawaita hapa. Mwamba huyu mlinzi wa getini akapewa pesa imsaidie walau kubadilisha maisha. Alafu huu dada wa kazi akaambiwa yeye atakachopewa atapewa life insurance, yani Usalama wa maisha utakuwa mikononi mwa huyu mwanamke. Atampeleka shule na ataishi naye kama mtoto wake, sio dada wa kazi. Ana haki ya kusoma mpaka kufika kokote atakapofika. Ni mwanae kama mwanae wa kumzaa kabisa. Yaani hata huyu mama akiendelea kuzaa watoto, huyu ni mwanae wa kwanza, atapata haki sawa na watoto wake. Binti alilia, alishukuru sana. Tenda wema, nenda zako, usingoje shukrani. Lakini wakati mwingine Mungu huwa analipa hapa hapa, na binti akalipiwa. Alipambana kuokoa maisha ya huyu mwanamke, asijue kumbe anaokoa maisha ya mtu ambaye atakuja kuwa mama yake na ambaye ataenda kuikamilisha ndoto yake ambayo mama yake mzazi hii ndoto ilikuwa imeshindwa kutimia. Wakati mwingine Mungu anaweza akamuondoa mzazi wako, lakini akamleta mtu mwingine akaja kuakti zaidi ya mzazi wako kwenye kukufikisha kwenye ndoto, japo hakuna mtu anaweza kufikia nafasi ya mzazi kwenye maisha yako, lakini kuna mtu anaweza akakupa sapoti zaidi ya mzazi kwenye maisha yako. Na ukihitaja sapoti ukamtaja yule mtu kwenye ukubwa, ila ukitaja masuala ya uzazi utamtaja mzazi wako, kwa sababu yule mtu hata akikusapoti vipi hatofikia thamani ya uzazi. Binti akatafutiwa shule nzuri ya kishua, akaendelea na maisha yake, akawa anasoma, anaenjoy maisha na anaishi maisha ya kitajiri. Anapelekwa shule na ndinga, anarudi nyumbani na ndinga. Unatafuta nini kwenye haya maisha? Unangoja nini kutenda wema kwa huyo mtu aliyokuwa karibu yako? Bye bye.